Wakenya 200,000 wameanza kunufaika na huduma za intaneti bila malipo zilizowekwa na serikali katika maeneo kadhaa humu nchini.
Eneo la tano ambalo ndilo la hivi punde kunufaika na huduma hizo ni Ahero katika kaunti ya Kisumu, ambako waziri wa habari, mawasiliano na masuala ya dijitali Eliud Owalo alizindua huduma za intaneti bila malipo almaarufu Wi-Fi.
Kuzinduliwa kwa mtandao wa bila malipo wa Wi-Fi katika soko la Ahero huko Kisumu kunafikisha vitano vituo vya kutoa mitandao ya bila malipo vya umma vinavyodhaminiwa na serikali kote nchini. Serikali inalenga kuweka vituo 25 vya mitandao ya Wi-Fi ya bila malipo kwa umma kote nchini katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
As a government, we are going to roll out 100,000 kilometers of fiber optic cable. We are going to roll out 25,000 hotspots. We are going to roll out 1,450 digital hotspots in the villages so that the country becomes digitally enabled.
Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Masuala ya Kidijitali Eliud Owalo alitoa wito kwa wafanyabiashara katika soko hilo kutumia vyema mtandao huo kuimarisha biashara zao.
We no longer have the white collar jobs that we were used to. Ile kazi ya kunyonga tai na kwenda kukaa kwa ofisi, hiyo iliisha siku hizi. Hata ukipata utapata kwa pesa kidogo. Pesa iko kwa mtandao. Pesa iko kwa ile kazi ya kufanya na mkono na kutumia kichwa. So we have to embrace technology because that is what the future is all about, ladies and gentlemen.
Kwa mujibu wa halmashauri ya kushughulikia masuala ya habari, mawasiliano na teknolojia, Wakenya wapatao 200,000 wananufaika na mitandao ya Wi-Fi ya umma ya bila malipo iliyowekwa kote nchini kufikia sasa.
For all the public Wi-Fis that we have installed in the pilot phase, we are getting about 50,000 users per week in every installation that we do. Hapa Kisumu vile tulimaliza hii hapa Ahero, already this morning we were approaching almost 200 users in the public Wi-Fi. Na kuweza kuingia kwa mtandao ukitumia hiyo Wi-Fi, you just require to go to your phone, you activate your Wi-Fi in the settings, alafu utapata Wi-Fi moja imeandikwa GOK Public Wi-Fi.
Wafanyabiashara huko Ahero walipongeza hatua hiyo huku wakitoa wito wa kupanuliwa kwa hazina ya Hustler.
Hapo awali venye hiyo nini ICT haikuwa imekuja, tulikuwa na shida ya kupata wateja, ni ngumu kucommunicate na mtu mwenye ako mbali, huwa ni noma, lakini venye sasa minister ametufanyia tumefurahia.
Unaweza kuwa hata palipako pa kazi na uitishe vitu vyako hata kama ni Kisumu na uko Ahero na utaletewa hizo mali zako.
Alafu na tusaidie tu kama ni pesa. Hustler Fund yenye walituletea ni kidogo. 500 biashara haiwezi saidia. At least watuletee pesa mingi, at least yenye ukifungua biashara kubwa inakusaidia.
Walipewa changamoto kuwa katika mstari wa mbele kulinda maeneo hayo ya mitandao kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Wycliffe Okech, Darubini.